Seneti imechukua hatua ya kihistoria kwa kumvua Rigathi Gachagua nafasi ya Naibu Rais wa Jamhuri ya Kenya. Hatua hii imekuja baada ya vikao virefu na mijadala mikali bungeni ambapo maseneta wengi walijipanga upande wa kuunga mkono hoja ya kumwondoa Gachagua madarakani. Gachagua amekuwa akijipatia umaarufu wa haraka, lakini pia amekumbwa na utata mwingi. Hivi leo utata huo umefika kilele baada ya seneti kuamua kumvua madarakani.
The nominee for deputy president has been duly voted by the House and approved. Approval is not applicable here. Has been voted by the House and therefore will transmit to the appointing authority to proceed with the appointment.
Wananchi wengi wanaeleza kuwa uteuzi huu hauakisi matakwa yao, huku baadhi wakisema Kindiki hana ushawishi wa kutosha wa kisiasa.
Ni Rigathi kuenda, hii serikali ilikuwa inafaa dissolve yote tu, juu sasa hawako pamoja sana. Hii serikali imekuwa na confusion sana na hawajafanya kazi.
Kindiki ni wa Mount Kenya. Mimi sitaki tuwe na vita kati ya Mount Kenya East na kati ya Mount Kenya West. Sisi yote tumeuliza watu yote wapendane. Kama ni Kindiki atapitishwa, sisi tunauliza Kindiki akipitishwa, naye ndugu yetu Rigathi Gachagua apatiwe right yake ya justice in the courts.
Wakenya wengi hususan wafuasi wa Naibu Rais wa zamani Rigathi Gachagua wameeleza kutoridhishwa na mabadiliko haya ya uongozi, huku baadhi ya watu wakidai kuwa Kindiki atakabiliwa na changamoto kubwa za kisiasa na kijamii katika nafasi hii mpya.
Kindiki hapana, huyo sio kiongozi, huyu ni wakili na ni lawyer. Kazi yake kama ni kufanya, aendelee kazi yake, lakini si huyu sio mwenye siasa. Kuna wenye wanaweza fanya kazi ya siasa.
Nikiripotia runinga ya TAS, langu jina Otieno Lucy.